Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa OSTV, karibu sana katika OSTV makala, na leo hii makala za OSTV tunaangazia historia ya meli ya Liemba alimaarufu kama MV Liemba katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma nchini Tanzania. Kigoma ni mji wa magharibi ya Tanzania ulio kwenye ufukwe wa upande wa mashariki wa ziwa Tanganyika. Meli ya MV Liemba husafirisha abiria na mizigo yao kati ya mji wa Kigoma na maeneo mengine kama Mpulungu nchini Zambia na huko Kasanga katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inafahamika kuwa meli ya Liemba ni miongoni mwa meli chache duniani kuweza kuishi karne nyingi na kuendelea kufanya kazi. Hadi mwaka 2015 meli ya Liemba ilikuwa inatimiza miaka 100 tangu ianze kuelea kwenye ziwa Tanganyika, ikiwa ni baada ya kuletwa na Wajerumani mnamo mwaka 1915. Na mpaka sasa haijulikani ni safari ngapi meli hii ya Liemba imeng'oa nanga na kuweza kutia nanga katika bandari ya Kigoma. Mwanzoni kabisa meli hii ya Liemba ilijulikana kwa jina la Graf von Gosen. Hili lilikuwa ni jina la gavana wa Kijerumani nchini Tanganyika, na iliamriwa kuletwa kwenye ziwa Tanganyika na Mfalme Wilhelm wa pili mnamo mwaka 1913. Ndipo mwaka 1920 baada ya vita ya kwanza ya dunia ambapo Mwingereza aliweza kumshinda Mjerumani na kuweza kuchukua koloni la Tanganyika, meli hii ilipewa jina la Liemba ambalo ni jina la asili ya upande wa kusini wa ziwa Tanganyika. Na hapo ndipo Mwingereza alizamua kutoka ziwa Tanganyika baada ya kuzamishwa kwa makusudi na Mjerumani wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Jambo la kufurahisha au jambo usilolijua kuhusu uundwaji wa meli hii ni kwamba meli hii iliundwa kwenye kiwanda cha meli cha Meyer Werft Shipyard mjini Papenburg na kisha ikaundwa vipande vipande na kusafirishwa kwenye masanduku kutoka bandari ya Hamburg hadi jijini Dar es Salaam, ambapo jiji la Dar es Salaam kwa sasa ni jiji kubwa kibiashara kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Baada ya vipande hivyo kusafirishwa na kufika jijini Dar es Salaam, masanduku hayo yalisafirishwa kutoka Dar es Salaam kwa kubebwa na treni hadi karibu na mji wa Kigoma, ambapo kwa kipindi hicho reli iliishia hapo, na ndipo yakabebwa kwenye mabega ya watu hadi kwenye ziwa Tanganyika huko mkoani Kigoma. Kwa kipindi hicho haijulikani ni watu wangapi walifariki njiani wakiwa na mashehena na vipande vya MV Liemba mabegani mwao. Hii ni historia fupi ya MV Liemba kutoka ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Na ukitembelea katika mkoa wa Kigoma utaikuta meli hii ya Liemba maarufu kama MV Liemba ikielea katika ziwa Tanganyika mkoani Kigoma. Asante kwa kutazama makala hii kutoka hapa OSTV Tanzania. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV Tanzania, lakini pia fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Tunafahamika kama OSTV TZ.
Asante kwa kutazama OSTV.